Shetani alitufungia ndani, Yesu alikipeleka msalabani. Haleluya!
Amen.
Amen.
Na ndio sasa naambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu. Ikiwa munamuamini Mungu, muniamini na mimi, sababu kwangu ndiko kuko njia ya kumwendea Baba.
Mm.
Na Yesu mwenyewe amesema, mimi na Baba yangu tuko umoja, hakuna kuwatenganisha. Mungu na Yesu wako pamoja, wako umoja. Usijidai kama unajua Mungu na haumjui mwana wake, kama haumwamini Yesu. Hakuna njia ingine ambayo itatusaidia kwa kuingia katika ufalme wa mbingu, ni kuamini Yesu, sababu Yesu ndiye aliteseka kwa ajili yetu. Yeye ndiye njia, alituonyesha mwangaza. Tukiamini Mungu na tumwamini Yesu, Yesu ndiye atatufungulia mlango wa kwenda mbingu, na Yesu ndiye atatuonyesha baba yake, huyu ndiye bibi harusi ambaye nilienda kufa kwa ajili yake.
Mhm.
Na ndiyo maana akaambia wanafunzi, hamuna haja ya kufadhaika mioyoni mwenu, hata kama ninaenda, ninajua ninakokwenda kwa Baba, na kule ninaenda kuandalia makao.
Mm.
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 Yesu anaandaa makao kwa ajili ya wale wanaoamini. Na wakati aliombea wanafunzi, alimwambia Baba, uwalinde na ulimwengu, na siombee hawa tu, lakini na wale watakaoamini baadaye. Na wewe na mimi tuko katika orodha ya wale Yesu aliombea.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Tumwamini Mungu na tumwamini Yesu. Yesu amekwenda tayari kutuandalia makao. Mambo tunayoyaona ulimwenguni yasitubebe muda, tusifadhaike. Tunaona tunaishi, matajiri wanaishi, masikini wanaishi, walemavu wanaishi, watu wa kila aina wanaishi, na wengine wanajidai wanaishi sababu wana pesa. Hasha, waliokuwa nazo wenye mali mingi. Hata Sulemani alikuwa na mali nyingi, lakini hayupo tena. Ingekuwa ni mali ndiyo inalinda mwanadamu, Sulemani hangeondoka katika ulimwengu.
Mm.
Na wafalme na wafalme wengine wamepita, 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 lakini sababu ya neema ya Mungu tunaona neema ya kutulinda usiku kama vile mchana kupitia nani? Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
Na ndiyo maana amesema tusifadhaike mioyoni mwetu, tusiwe na jambo la kutufadhaisha ndani ya mioyo.
Yes.
Mm.
Mm.
Tunaweza kuwa na watu ndani ya makanisa watatufadhaisha kwa maneno, watatufadhaisha kwa kila jambo, lakini tusimame imara ndani ya Yesu. Hata ndani ya nyumba, mume na mke, huko mwenyewe anaweza fadhaisha mwingine, lakini Yesu anatuambia tusifadhaike.
Mm.
Yale ambayo tunakutana iko vikwazo tu, iko tunaweza sema kama ni milima kidogo kidogo, lakini tutaenda tunaivuka pamoja na Yesu.
Mm.
Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu aliyefungua lango la ibada ya leo anasema juu ya Paulo jinsi aliandikia wa Korinto. Akawaambia, wandugu, kama mmekwisha kumwamini Mungu, muishi jinsi mlimwamini Mungu, msiendelee tena katika vurugu, mambo ya dunia, mambo ya hapana. Muishi vile mlimwamini Mungu, muishi katika yale maisha matakatifu. Na kwa mwisho, kwa neno lake la mwisho, kwa ile vesi yake ya mwisho anawaambia msalimiane kwa busu takatifu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Je, Wakristo wanasalimiana kwa busu takatifu?
Hapana.
Mm.
Atakubusu kumbe anakusaliti.
Ile ni mfano wa Yuda.
Mfano wa Yuda. Bwana Yesu atusamehe sana
Amen.
Lakini watakatifu wako.
na Bwana Yesu atuwezeshe.
Mm.
Ndiyo.
Wapenzi, kuishi mtakatifu na kusalimiana kwa busu takatifu ni neema.
Mm.
Mm.
Atakuchekea, anamaliza kukusalimia, anaenda ambia ule mpungoyo, nitaenda msalimia ule, njoo nilikuwa nakuambia. Mwenye hakukuwa nakujua anakujua.
Mm.
Mungu atusaidie.
Mm. Mm.
Lakini Yesu anatuambia tusifadhaike hata tukutane mambo kama na yale. Tubaki ndani ya Yesu kusudi siku moja tupate kuingia katika ile raha ya milele, mahali alikwenda kutuandalia.
Mm.
Mwimbaji akaimba ya kwamba nyumba yangu Haina mchoko, si ya kukata miti wala kamba za kunisumbua wala za udongo huku, lakini ni jaspi na dhahabu safi. Ile nyumba mlishaiona hapa ya jaspi na dhahabu safi,
Mm.
hata Amerika haiko nyumba ya dhahabu mlishaiona mdunia. Hata wale wa presida wote wako duniani, wako wa milioneri, hatuyaona mwenye anajenga nyumba ya dhahabu.
Mm.
Lakini mbinguni tutakutana wenye nyumba zetu zimejengwa na dhahabu safi, jaspi na dhahabu safi, sio dhahabu za hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaze mwendo, tuache kufadhaika.
Mm.
Tuna yule ambaye alichukua mizigo yetu, tayari amekwisha kulipa madeni yote, na hata shetani akukumbushe dhambi ya zamani, kama uliisha kuitubu, umwambie shetani, sitaogopa, Yesu amekwisha kulipa na ameibeba gharama msalabani, nimeokolewa, niko huru.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanaishi katika hofu na woga, wanasema dhambi, akianza shetani akianza kumkumbusha dhambi za zamani, anaanza ogopa na kusema labda sikusamehewa. Yesu akisamehe na anasamehe, hana sura ya kumbukumbu kama sisi wanadamu. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mm.